Taarifa hii ni kutoka jijini Arusha na ripoti Msagati Julius, ambapo tunaelezwa kuwa mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Arnold Mpobela ambaye pia ametambulika kama mchungaji wa huduma ya Canaan International Ministry, akijihusisha pia na shughuli za kuhubiri neno la Mungu katika mitaa mbalimbali jijini Arusha, amejikuta matatani akiwa katika shughuli zake za kuhubiri baada ya kuvamiwa na kuchomwa na kisu kwenye kiganja cha mkono na mtu ambaye amesadikika kuwa raia wa Misri, kulingana na taarifa za wenyeji na mashuhuda wa tukio hilo. Kwa kile kilichoelezwa, mtu huyo kuchoshwa na kelele za wahubiri hao wanaoendesha shughuli zao mara kwa mara katika eneo hilo. Tukio hilo limetokea siku ya tarehe 9 mwezi Mei mwaka 2023 majira ya mchana katika eneo la barabara inayopandisha mtaa wa Jogoo House jijini Arusha, ambapo tayari mhanga wa tukio hilo amekwisha wasilisha taarifa hizo katika jeshi la polisi kwa hatua za kisheria zaidi.
Jana nilikuwa na mtumishi wa Mungu pale maeneo ya Samunge hapo juu, nilikuwa na ubiri. Mtumishi wa Mungu ananisomea Biblia, mimi nahubiri. Sasa ghafla nakuja kugeuka nyuma, naona yule jamaa yule Mumisri yule ameshikamana na mtumishi wa Mungu, ameshikana tai. Naangalia mkononi mwake ameshika kisu, na nikiangalia mtumishi wa Mungu anavuja damu kwenye mkono. Nikashangaa, naangalia watu kule wametaruka, wameshangaa. Na watu wanamuogopa yule jamaa, maana alikuwa ana fume kweli, ana hasira. Hata mimi nikatamani kusogea, lakini bado nikaogopa kile kisu. Ndipo wakaachana pale, akakimbia, akaenda taratibu, akarudi juu ya gorofa. Na wakati amerudi juu ya gorofa, baadaye baada ya dakika kama 3-4 akarudi. Sasa hata aliporudi, baada alirudi na hasira. Kisu alikuwa ameweka mfukoni. Alikuwa ameweka mfukoni. Sasa akarudi kwa hasira na watu bado wanamuogopa. Baada ya hapo anatusogelea sisi na sisi tunamuogopa. Baadaye watu wakakusanyika wakawa wengi pale. Walipokuwa wengi pale, ndipo askari wale wa doria walinda benki pale wakamkamata yule jamaa. Walipomkamata wakamweka ndani kwenye ile geti ya benki. Nilichokishangaa kwa yule jamaa mpaka nikamwambia askari, muangalie yule jamaa anaweza akawa na mabomu hapa, huenda nakusanya watu wawe wengi ili ajilipue. Maana askari alipomkamata akamwambia kaa chini, jamaa akataka kumkunja askari. Mpaka askari akaogopa, akaruka mita, akakoki bunduki. Akakoki bunduki. Alipomkokia bunduki yule jamaa ndo akawa mpola, akaanza kupiga simu. Baadaye watu wakakusanyika wengi, na kwa sababu wale askari walikuwa walinda benki pale, ndo wakapiga simu kituoni. Likaja gari la askari za kituoni, wakatupeleka pale kituoni. Tulipofika pale kituoni, utaratibu wote ukaendelea, na wakatuambia turudi leo saa 2, na leo tukarudi saa 2. Tuliporudi saa 2 leo tukakutana na sijui nani yule Alasio, tukakutana pale, akawa anatushauri pale, anatushauri kwa namna ya kufanya kazi ya Mungu, lakini akawa anamshauri na yule jamaa kwa habari ya kosa alilofanya. Baadaye ikaonekana kesi itaenda mahakamani kwa sababu ya utaratibu na sheria za serikali, na tukapewa siku kwamba turudi Jumatatu. Turudi Jumatatu kwa ajili ya kuendeleza ile kesi. Kwa hiyo mimi kama mimi ningeomba kwa kitendo hiki kweli sisi watumishi wa Mungu tuko hatarini. Tuko hatarini. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali ithamini huduma tunayoifanya. Ithamini huduma tunayoifanya. Badala ya kutuona kwamba sisi ni wapiga kelele njiani, ninaamini kwamba hakuna mtu mwenye akili timamu anaweza akatembea barabarani anapiga kelele. Hakuna mtu mwenye akili timamu anaweza akatembea anapiga kelele. Kwa hiyo lazima serikali na watu wote kwa ujumla wanaopeleka malalamishi kwa serikali, of course serikali wakati mwingine inaweza isitambue kwamba hii tunayofanya kelele, lakini watu wengi, maana naamini kwamba serikali inatekeleza mashtaka ya watu. Watu wanawapelekea wenda kwamba nilikuwa nataka niseme kwamba ili kuachana na hili la kuchomwa kisu, ili limetokea kwa habari ya yule jamaa alikuja na hasira, lakini kwa habari ya serikali yetu ningeomba sana watu waangalie sisi watumishi wa Mungu. Maana pamoja na kwamba huyu amekuja akachoma kisu, lakini swala la kupinga injili Tanzania, swala la kupinga injili hasa hapa Arusha mimi ninapokaa sasa, limekuwa la muda mrefu.
Mimi juzi nimetolewa kituoni pale, nimelikuwa kituoni pale, nimeweka kituoni pale Kilombero, nimekaa masaa 4 ndani ya kituo cha Kilombero pale. Na ukiangalia kisa ni nini? Injili. Eti usihubiri injili unawekwa ndani. Kwa hiyo ningeomba swala la kuhubiri injili liangaliwe, kwa sababu hili limekuwa tatizo la muda mrefu. Na wanakuambia wakiukamata pale wanahubiri injili, wanakuambia hujatumia utaratibu. Ukienda kule wizarani kuchukua vibali, wanakuambia vibali hatutoi. Wako watumishi wengi wameshaenda kuchukua vibali, wanaambiwa hatutoi. Ukitumia kibali cha zamani wanakuambia hiki kibali sio hakifai. Yaani inakuwa takataka, inakuwa mambo ambayo yanachanganya watumishi wa Mungu. Na kwa sababu watumishi wa Mungu tuna wito, tunaamua kuhubiri. Kwa hiyo ningeomba serikali iwe jicho la kutambua huduma tunayoifanya ya uinjilisti. Hatutajifungia ndani na taifa likawa salama, kwa sababu kazi tunayoifanya ina umuhimu sana ndani ya nchi hii.
Tulivyoenda polisi wakawa wamenipa RB, wakanipa na PF3, na yule mtu ambaye ni mtuhumiwa tukawa tumemwacha ndani pale, akawa ameingizwa lookup. Kwa hiyo nikapeleka PF3 kwenye hospitali ambayo ni ya serikali, hospitali ya Kaloleni. Tukaenda pale nikafungua faili, lakini pia nikamuona daktari. Daktari akanipeleka kwenye sehemu ya kusafisha vidonda, wakanisafisha na kuniwekea dawa na kufunga kile kidonda. Lakini pia nikaambiwa nirudi leo kwa sababu jana walikuwa muda umeshaenda, nirudi leo kuchoma tetanus, sindano ya tetanus. Kwa vile vile mimi ninachosema katika habari ya kuchomwa kisu, mimi naweza nikasema lazima niwe na tahadhari kubwa, kwa sababu sikujua hata kile kisu kilitokea wapi. Huenda anaweza akawa kile kisu kimetumika labda kwenye wanyama au nini, sijajua kilikuwa na sumu gani. Kwa hiyo vitu kama hivyo pia ni vitu vya kuangalia. Lakini kusema ukweli kwamba nitaenda leo, nitachoma ile sindano ya tetanus. Mimi cha kuishauri serikali ni kwamba serikali ituwekee macho au iwe macho kwa habari ya wahubiri wa Injili. Na kwa sababu serikali yetu haina udini, haina cha Uislamu wala Ukristo, ningefurahi sana kuona watumishi wa Mungu wanawekewa jicho na ulinzi na kupewa na vibali vya kuhubiri Injili vikatoka kwa wakati, sio kwa kuzungushwa. Unaenda kuomba kibali cha kuhubiri Injili, mtumishi anazungushwa. Lakini watu mtaani, vijana ni wavuta bangi. Arusha hii tunajua miaka ya nyuma Arusha ilikuwa haieleweki. Lakini Injili imesaidia hata kubadilisha vijana, kubadilisha watu, mawazo yao, watu wakaacha kuuana. Arusha ikawa ni Arusha ya amani. Arusha haikuwepo na amani. Arusha walikuwa ni watu wavuta bangi. Viongozi, polisi waliotangulia miaka iliyopita walikuwa na kazi kubwa sana. Lakini kupitia Injili, kazi ya polisi sasa hivi Arusha unaweza ukaona kwamba ni ndogo, kwa sababu matukio mengi watu wamekuwa na hofu ya Mungu wakaacha yale matukio mabaya.
Injili inaleta amani. Injili inaleta furaha. Injili inawafanya watu wapunguze matatizo katika serikali na uongozi. Injili inasababisha watu ambao wangekuwa wanapigana ndani ya familia, kesi zinapungua kwa sababu tu ya Injili. Yesu akasema, amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa, kusema Yohana 14. Lakini pia neno la Mungu linatuambia kwamba Yesu alizunguka katika miji na vijiji. Ukisoma Yohana ile Luka 8:1 anasema Yesu alizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri habari njema, watu wakaokoka. Kwa hiyo hii ya kuzunguka tunavyotoka ndilo agizo hasa la Mungu. Yesu hakufungua kanisa. Yesu alizunguka kila mahali akiwaambia watu kule waliko. Leo hii tukienda sehemu ambazo kuna makahaba ukiwahubiria mtu akiokoka, ina maana serikali ambayo inapiga kelele kila siku watu waache ukahaba itakuwa imepona. Tumeona sehemu mbalimbali Dar es Salaam wakiwa wamezungumza kwamba makahaba wamewafuata, Kinondoni wamefuata sehemu mbalimbali. Sasa tunapowahubiria ni kusema ile kamata kamata itaisha, kwa sababu akiacha huyu kahaba utaenda kukamata nini? Tutawasaidia serikali, hawataweka tena magari mafuta kwa ajili ya kwenda kuwafuata makahaba kuwakamata. Itakuwa imepona serikali yetu. Kwa hiyo kila tunachokifanya, tulikuwa na maadhimio haya na tuna maadhimio haya kwamba kwanza tusiache. Kwa nini tusiache? Kwa sababu tunasaidia wengi hata kama wao wenyewe hawaoni. Wakati mwingine mtu anaweza kuwa shimoni asijue kwamba yuko shimoni. Kwa hiyo akaishi maisha yale yale. Mtu anaweza kuwa yuko utumwani asijue kwamba yuko utumwani. Wana wa Israeli walikaa miaka 400. Kwa hiyo mtu ambaye amezaliwa kipindi ambacho yuko utumwani hajui kama yuko utumwani, anajua ni system of life, anajua ndo maisha yake. Kwa hiyo tunawasaidia hata kama hawajui umuhimu wetu. Tumeadhimia kwamba Moja, injili si jambo la kuacha. Tangu enzi na enzi Yesu alikuja kuhubiri, akahubiri injili yake, watu wakaponywa, makahaba wakaacha ukahaba, majambazi wakaacha ujambazi, watoza ushuru wakaacha, watu ambao walikuwa na dhambi zimeshindikana, mpaka watu ambao walionekana ni watumishi. Maana ukiangalia Mafarisayo walikuwa wanaonekana ni watumishi ambao wapo katika mahekalu, walishindwa kuwaokoa hawa. Yesu aliwafuata huko huko mpaka akawatoa huko, wakampenda Mungu. Kwa hivyo leo hii tunaona sababu ya kuwafuata hawa. Mtu ambaye ni kahaba yuko kule anachukua mume wa mtu, anachukua mke wa mtu, mtu ambaye ni jambazi kazi yake ni kwenda tu kufanya uharamia. Anaona mtu ambaye leo hii angeweza kufanya kwenda kuiba pembe za ndovu akaharibu mali ghafi tulizo nazo. Wengine serikali imetengeneza ukuta mkubwa. Serikali imetengeneza ukuta mkubwa pale Mererani kwa sababu ya ujambazi na wizi. Mtu huyu ambaye anafanya huo wizi akihubiriwa injili akiacha, serikali hata wanaweza wakavunja ukuta akasema sasa hivi kumekuwa na amani.
Kutoka jijini Arusha, naitwa Msagati Julius, EATV.